Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amevitaka vyombo vya dola hasa Jeshi la Polisi katika mkoa wa Kigoma kujizatiti zaidi kudhibiti uingiaji holela wa silaha tena za kivita nchini kupitia mipaka ya nchi za DR Congo na Burundi ambazo zimekuwa na athari kubwa kwa utalii. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo kutoka mkoani Kigoma.
Ni ziara ya Waziri wa Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla mkoani Kigoma akiwa anaelekea Gombe, na jana alimaliza Mahale. Moja ya jambo ambalo analiibua na kuzungumza ni swala zima la uuzwaji wa silaha kinyemera, silaha zinatoka nchi za Kongo na Burundi.
Kuna siku tutakuja tutangaze, mtashangaa. Risasi zaidi ya 5,800 mpaka taarifa ya jana. Lakini tunapofuatilia hii mitandao, tunafika mahali tunagundua kwamba silaha nyingi na ni za kivita, wala sio za kwenye zinazoruhusiwa kushikwa na raia, za kivita, AK47, SMG, sijui MLG, sijui manini, yote wanayo. G3 wanayo, na nyingi katika hizi silaha ambazo tunazikamata tukizifuatilia tunakuta zinatokea nchi jirani, na njia wanaopita ndio hiyo ya haya mapori ya akiba kwenye hizi hifadhi zetu, wanapita kwenye hiyo misitu, wanakwenda mpaka kule Ulyankulu, na zinasambaa zinakwenda mpaka upande wa pili kaskazini huko Loliondo, Ngorongoro. Ni biashara, yani ni biashara haramu.
Hatua ambayo pia kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma SP Martin Otieno amesema wao kama jeshi la polisi wanaendelea kukabiliana na tatizo hilo.
Lakini pia tumekuwa tukishirikiana pia na hao wenzetu wa maliasili kuhakikisha kwamba tunafanya doria maeneo yote hayo ya pori maakiba kote huko kwenye mipaka yetu, kuhakikisha kwamba hakuna silaha ambazo haramu ambazo zinaingia, na kuhakikisha kwamba masuala ya utalii na nini yanakaa katika utaratibu mzuri na utalii unapanda juu.
Baada ya ujumbe huo kwa vyombo vya dola katika kikao baina yake na kamati ya ulinzi na usalama mkoa, Waziri Dr. Kigwangalla akaelekea katika hifadhi ya Gombe ambapo ameona changamoto ya kufikika kwa barabara ya gari ni muhimu kutatuliwa ili kuongeza idadi ya watalii.
Nagi ilikuwa imebaki kwenye eneo la barabara ambalo hilo tumechukua kwa mikono miwili na ninaahidi tutalifanyia kazi kama ulivyoagiza.
Kama wameshaanza kuchonga barabara, ni lazima na sisi tutie mkono barabara ikamilike haraka ili hii korido ya kuja hapa ifunguke, na itaendana sasa na picha kubwa ambayo sisi tunajaribu kuichora ndani ya serikali kwamba tunafungua sakiti ya magharibi kiutalii.
Waziri Kigwangalla amefika Jumanne ya wiki hii na kutembelea hifadhi ya Mahale ambapo Jumatano ametembelea Gombe. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.